J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mchezaji mmoja wa Manchester United anaitwa Garnacho. Yeye anacheza timu moja na mchezaji bora mara 8 wa dunia Lionel Messi. Lakini akapewa maiki kama hivi na J&R Mtita. Bwana, yupi mchezaji wako bora? Akamtaja Cristiano Ronaldo. Akamtaja nani? Wapo baadhi ya wana Argentina walichukizwa na ile kauli kama ilivyokuwa na wana Simba.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Dosa, tuje kwa watani zako. Simba Sports wana mchezo dhidi ya SFAXIEN, wapo ugenini na tumeona SFAXIEN amepewa adhabu kutokana na michezo ya nyuma ambayo alicheza dhidi ya Constantine, walifanya kidogo fujo mashabiki zao. Wana michezo miwili ambayo wanaingia bila mashabiki support yao, mchezo wa Simba na mchezo wa Bravos. Mchezo wa Simba Jumapili ndio mchezo wa kwanza. Unategemea nini watani zako ambacho unaenda kufanya Dosa, wewe kama msemaji wa mashabiki? Maana zungumzia msemaji wa mashabiki, labda hujaniambia upande wa Yanga au kiujumla wote.
Wewe unatakaje?
Ndio niambie wewe.
Hatari sana. Tutaacha tuweka mzozo hapo. Lakini mchezo utakuwa ni mgumu sana. Mchezo utakuwa ni mzuri sana. Mimi kwa imani yangu naweza nikambetia Simba Sport Club.
Unamwekea Simba kwamba ushindi.
Simba anaweza akapata alama 3 mpaka alama 1. Mimi kwa namna ninavyoiangalia ile klabu, ni klabu nzuri, lakini sio kwenda kuikompea na Simba Sport Club. Nyinyi wanahabari ni mashuhuda. Nyinyi wanahabari mna historia na Simba Sport Club. Ni timu ambayo kwenye nchi yetu imetengeneza standard bora sana. Ni timu ambayo haiwezi ikafutwa historia yake hata kwa maji ya bahari. Imekwenda kucheza hatua ya robo finali zaidi ya mara 5. Unaindoa kwenye ubora.
Huwezi kuiondoa.
Kwenye mara 7 alizocheza Simba, mara 2 ndo ameshindwa kucheza hatua ya robo finali. Moja akitolewa na UD Songo, lakini ya pili akitolewa na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo kwenye takwimu unamuona Simba yuko ana kipaumbele zaidi kuliko ile timu. Sitaki kuwazungumzia sana Simba kutokana mimi sio mwanachama wao, kutokana mimi sio shabiki wao.
Wanasema Dosa unanunuliwa ukianza kuisifia Simba, kama hapo umeibetia Simba, umesema atapata ushindi kwenye mchezo wa Jumapili.
Nimesema sioni Simba ikipoteza Tunisia, na inaizungumzia kwa Simba kwa sababu hakuna mtu Mtanzania ambaye hajui ubora wa Simba. Hakuna mtu ambaye hatambui rekodi za Simba. Simba imetuwakilisha vyema. Kwa hiyo mimi kimtazamo wangu naanza kuipa Simba kabla ya kumpa wanaitwaje wale jamaa.
Sawa sawa. Dosa, current performance ya Simba katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara tumeona akipata goli moja moja. Kuendelea katika mchezo huu wa Confederation Cup, unadhani inaweza ikaletea usumbufu kwao pia kuweza kupata magoli ugenini, ikiwa pia wale wanataka mechi kama mechi yao kulipa kisasi kutokana na walivyofungwa Benjamin Mkapa, kwa wameridhika kwao, watakuja kuingia wakiwa wanashinikiza kuweza kupata magoli ya mapema.
Mimi nafikiri ubora wa Simba ndio utakwenda kuamua hiyo mechi. Inawezekana ikawa unashinda goli 1-1, lakini haiondoi ubora wako. Lakini nenda kapime daraja la wale jamaa na Simba. Majibu ni rahisi. Simba anashika nafasi ya ngapi? Ya pili. Simba kwenye kundi ana pointi 6, Mwarabu ana pointi ngapi? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake huyu mwenye pointi 6 lazima tumpe kipaumbele. Mimi sitoweza kuizungumzia sana hii mechi, lakini naamini Simba anakwenda kushinda, anakwenda kupata angalau pointi 1 dhidi ya nani.
Dosa, wiki hii tukio kubwa ambalo limetrendi, mchezaji wa Simba Ladack Chasambi kuulizwa swali na mwandishi wa habari, mchezaji gani ambaye anamkubali kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara?
Akasema kwamba Maxi Mpia Nzengeli kazua uja sana katika mitandao ya kijamii. Nimeona baadhi ya wachambuzi walikuwa wakimtetea kwamba hatakiwi kuchukiwa, huyo ndo mchezaji na yeye ndo mchezaji ambaye anamkubali kama role model. Kuna wachambuzi wengine wakasema wachezaji wafundishwe kuongea, haikuwa sahihi, kila mmoja anavutia kwake kile ambacho anachokiona. Kwako maoni yako Dosa ni yapi?
Mimi nafikiri ni jambo la kihisia. Ni jambo la kihisia. Inawezekana akapita mwanamke, mimi nikasema yule mwanamke ni mzuri sana, lakini wewe ukasema yule mwanamke hamna kitu. Kwa hilo ni jambo la kihisia, lakini ukija kuuhalisia, Ladack Chasambi yuko sawa. Mimi nawakumbusha watu, mchezaji mmoja wa Manchester United anaitwa Garnacho. Yeye anacheza timu moja na mchezaji bora mara 8 wa dunia Lionel Messi. Lakini akapewa meki kama hivi na J&R Mtita. Bwana, yupi mchezaji wako bora? Akamtaja Cristiano Ronaldo. Akamtaja nani? Wapo baadhi ya wana Argentina walichukizwa na ile kauli kama ilivyokuwa na wana Simba. Lakini baadhi ya watu pia waliamini alichokifanya Garnacho ni uhalisia. Kwa hiyo mimi kimtazamo wangu Ladack Chasambi hana kosa. Ladack Chasambi amekwenda kuzungumza uhalisia. Chasambi ni mchezaji bora sana, hususan kwenye nchi yetu. Lakini bado unaona kuna baadhi ya wachezaji ndani ya Simba ni wachezaji ambao wanapambana kutafuta nafasi. Lakini unaona ni wachezaji ambao bado hawajatoa ubora wao 100%. Ndio maana Chasambi akasema mimi kwa mtazamo wangu, mimi kwa nini mchezaji bora kwangu mimi ni Maxi.
Lakini alisema kwenye klabu yake haoni.
Hao ni ndio. Jiulize, kwani Garnacho, Man United hapo hawapo kina Bruno?
Wapo.
Hapo kuna Rashford?
Bora zaidi.
Si wapo wazuri? Wapo wachezaji kama Casemiro wamechukua ubingwa wa UEFA zaidi ya mara 5, lakini anakuambia hamna kitu. Bora ni Lionel Messi, bora ni Cristiano Ronaldo. Kwa ni jambo la kawaida, isipokuwa kuna baadhi ya wanasimba wamekosa ungwana na utu. Mnakwenda mshambulia vipi? Alichozungumza ni kwa maoni yake na kiuhalisia. Kama mimi kipindi kile nilichosema kwangu mimi naona mchezaji bora au kiungo bora ni nani? Mavambo. Lakini kuna watu walipaniki. Lakini hao watu waliopaniki ndio walioshangilia kauli ya nani? Ya Chasambi. Kwa hiyo umenielewa? Kwa haya mambo ni ya kimitazamo. Haya mambo ni ya kihisia.
Na hao wana Simba waliomshangilia Dosa ndio amechukia kauli ya Chasambi.
Na hao wana Simba walioshangilia kwamba mimi ni msema kweli ndio hao waliochukizwa na nani?
Sasa
Ili soka la bongo sio mchezo. Leo wana Simba bwana anaona mimi shujaa kwa sababu naizungumzia tu chanya timu yao. Lakini kuna baadhi ya wana Simba wao wamemuona Chasambi ni bwege kwa kumzungumzia Max Nzengeli. Sasa wana Simba waende akaangalia dakika alizocheza Max Nzengeli. Alafu waende wakaangalia clearance zake. Waende akaangalia mchango wake wa mabao.
inawezekana kama mchezaji kwa sababu amewafunga mechi nyingi sana. Ndio maana amechukia.
Bwana ndio hivyo. Lakini kuna kitu kimoja hapa umekizungumza dhidi ya timu ambayo inacheza na Simba. Hawa jamaa wametupa somo sana sisi wa Tanzania. Hawa jamaa wamefungiwa kuingiza nini? Lakini unaona kwenye mitandao ya kijamii, unaona wale jamaa wananunua nini? Tiketi. Maana yake ni nini? Maana yake wanataka kwenda kuiunga mkono timu. Hapa ndo narudi kwa mashabiki wa Yanga, bado ninao. Shabiki wa Yanga ni afisa TRA, ni afisa bandari, ni askari wa jeshi, lakini pia ni mfanyakazi wa sehemu mbalimbali. Anashindwa kwenda kununua tiketi ya shilingi 5,000 kwenda kujaza uwanja. Anashindwa kununua tiketi ya shilingi 5,000 kwenda kuipa support timu. Alafu anakaa kwenye vijio kuambia mimi ndio Yanga. Yanga yako iko wapi? Tukate tiketi, tuiunge mkono klabu, twende tukaishangilie timu yetu. Huo ndio Yanga. Hao mengine yote
Wale wanasubiri tiketi za bure.
hao na sehemu ya kukaa, nitakuja kuwazungumza siku nyingine. Usiwe na shaka nao. Hao nitakuja kuwazungumza siku nyingine. Lakini kama mwana Yanga unataka kuisupport timu yako, kama mwana Yanga unaipenda timu yako, kata tiketi, nenda uwanjani Jumamosi kuishuhudia Yanga ikicheza na Mazembe.
Sawa, Dosa, tuache na neno la mwisho 2025 leo interview ya kwanza kabisa.
Mwaka wa kuforce umeisha, huu ni mwaka wa vitendo.
Tushuhudie vitendo zaidi.
Vitendo zaidi. Na mwaka huu nimejipanga kuwapa vitendo zaidi vilivyo bora. Mtafurahi ndugu zangu wa J&R Mtita. Niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnaoifanya. Lakini lazima niwaambie ukweli J&R Mtita. Lazima mpambane kuhakikisha mnapambana. Lazima mpambane kuhakikisha J&R Mtita logo yake inasimama juu.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.